Tujue ya kwamba mambo inafanyika sawasawa. Nikimalizia malizia, tuko na rais wetu. Tuliingia katika mseto ya Kenya Kwanza, UDA, Amani, Ford Kenya, Chap Chap, PA na wengine. Hapa Malava sisi tuliketi tukakubaliana, ingawa tulikuwa na wale walitaka kusimama kwa chama cha Ford Kenya, kulikuwa na wale walitaka kusimama kwa ODM under broad based. Tukasema we stand together and support one candidate wa UDA, na kama kuna kwingine tutasimama pamoja. Pale Ugenya tuna support candidate wa ODM, pale Kasipul tuna support candidate wa ODM, pale Banisa mpaka kule Magarini mpaka kule Baringo, so that we bring our country together. Kila mtu ana haki yake ya kusema maneno yake, lakini hakuna mtu ana haki ya kutusi watu, hakuna mtu ana haki ya kueneza ukabila au kuzungumza mambo ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi, vile yule gavana mkatili kutoka Nyeri amesema juzi. Bandu befwefwe ya mulembe omundu akhaba nali umubi arye nafwile socha wachakha wakhinila khusilindwa syewe tawe, sekhukholanga khuryo tawe. Kama mwenzetu ameaga kama prime minister, kazi Raila alifanya Kenya hii, hata kama hukubaliani na yeye, you have a duty to appreciate his role. Na huyo gavana kwanza kucheka na kuimba na kusema Mungu amefanya vizuri, lazima alaaniwe in the strongest terms possible. And I salute you, Governor Baraza, and your colleagues in COG for stripping him off the privilege of being a leader, because he does not deserve to be a leader. A person who is as reckless as that has no place in our society. Wacha nimalizie hapa, mniruhusu nikimbie niende kwa kanisa ingine, lakini